الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وسدد على طريق الحق خطايا وخطاكم، وأسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. Bado tukiwa tunaendelea na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuelezea halaka ya kwanza kuhusu vita vya Badr na yale yaliyotokea au matukio yaliyotokea baada ya vita vya Badr, tunaingia kwenye halaka ya pili, ambayo halaka hii tutazungumzia vile vile kuhusu vita vya Uhud. Vita vya Uhud ni vita ambavyo viliandaliwa kwa lengo la kulipiza kisasi kwa wale waliouliwa katika vita vya Badr na kulipiza kisasi kwa wale mateka waliotekwa katika vita vya Badr. Kwa hiyo sababu ya vita vya Uhud ni kulipiza kisasi, na maandalizi haya yaliandaliwa na Makureish Makka baada ya kushindwa kwao. Kama tulivyoelezea kwenye halaka ya kwanza, ni kwa kuwa baada ya matukio ya Badr haikuwa ndio sababu kwa mtume kunyamaza, bali haraka ilizidi kuendelea, na kwa wale mushirikina haikuwa ndio sababu tumeshindwa ndio basi, bali walizidi chuki na wakaanza maandalizi makubwa kuliko yale waliokuwa wameandaa katika vita vya Badr. Hawa baada ya kupokea habari ya ushindi katika vita vya Badr walianza kampeni mapema, kwa sababu vita vya Badr ilikuwa ni mwaka wa pili, vita vya Uhud ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka mzima wao walikuwa na maandalizi mbalimbali dhidi ya Waislamu na dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo jambo ambalo walisimama nalo zaidi ni kufanya kampeni. Baada ya Abu Sufyan kuokoka, akachukua jukumu lile kwa kuwa yeye ataandaa, atafanya kampeni hadi aweze kulipiza kisasi, na akiwaambia kwa kuwa Muhammad amewaua watu waliokuwa ni bora kwenu, Muhammad ameweza kuwateka wale waliokuwa ni bora kwenu. Kwa hiyo hili jambo lisio lenye kunyamaziwa hivi hivi, ni nani atakayejitokeza ili tuweze kuungana na kumaliza Muhammad? Hii ilikuwa ni kauli aliyokuwa ikitoka kwa Abu Sufyan. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa kwenye kuhimiza kwenye mapambano ya vita hivi vya Uhud. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kueleza kwenye Qur'an namna walivyokuwa na maandalizi na namna walivyokuwa na nafasi kubwa ya maandalizi kwenye vita hivi vya Uhud ili kuweza kulipiza kisasi na kuwadhuru Waislamu. Lengo lao lilikuwa ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala kabainisha kwenye Suratul Anfal aya 36, Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasaratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika wale waliokufuru hutoa mali yao Lengo ni kuwazuilia watu na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio lengo lao. Lengo lao kubwa, wanatoa mali ili kuwazuilia watu wasiweze kufuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kuwazuia watu wasiweze kufuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale waliokufuru, wao jambo la kwanza, kwa kuwa hawa wametushinda, chuki yao kwanza ni kukusanya mali ili waweze kuwazuia watu wasiweze kufuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah kabainisha wazi ile haraka iliyokuwa inaendelea katika mji wa Maka baada ya kupokea habari ya kushindwa. Abu Sufyan hakunyamaza kimya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Vita vya Badr ni mwaka wa pili, vita vya Uhud ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo kwa kipindi kile Abu Sufyan alikuwa na pati kubwa sana kuhamasisha watu kutoa mali yao na kujitolea wao kihali na mali waweze kupambana na Muhammad. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wale waliokufuru wanatoa mali yao ili lengo ni kuwazuia watu na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah sema fasayunfiqunaha, wataendelea kutoa mali yale, watayatoa, lakini natija itakayopatikana nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala sema thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa ni ushindi, ni kushindwa, hawana kitu ambacho watakipata. Watatoa mali yale, natija itakayopatikana ni kushindwa. Kwanza ni hasara, kisha vile vile itakuwa ni majuto juu yao, wakijutia kwa yale mali waliotoa, na watapata ushindi. Hakuna kitu ambacho watashinda, wao ni kushindwa tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma yughlabun, kisha watashindwa. Kwanza watatoa mali yale, wataendelea kutoa, kisha itakuwa ni hasara, ni majuto juu yao na watashindwa. Allah kama akahitimisha aya kusema walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale waliokufuru watakusanywa siku hiyo kwenye Jahannam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wale waliokufuru kwenye Jahannam siku ya malipo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambao waliifanya watu wa Maka au mushriku Maka. Baada ya kushindwa hawakunyamaza kimya, bali wao waliendelea na kampeni na kukusanya mali, kukusanya watu, kukusanya wanyama, kukusanya silaha. Lengo ni kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kulipiza kisasi katika wale watu wao waliouliwa katika vita vya Badr. Kwa hiyo ikawa ni kampeni katika mji wa Maka. Wakafanya kampeni zao kwa kipindi cha mwaka mzima, na kiasi walichokusanya cha jeshi ilikuwa ni 3000. Kwa kipindi kile waliweza kukusanya jeshi la watu 3,000 ambao wataweza kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kulipiza kisasi kwa watu wao waliouliwa katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alipata habari kwa sababu alikuwa ana ammi yake Abbas ibn Abdul Muttalib bado yuko Maka. Kwa chochote kile kilichokuwa kinaendelea katika mji wa Maka hakuficha, hakuweza kukinyamazia Abbas ibn Abdul Muttalib kwa sababu yule ni mtoto wake. Ilikuwa akipeleka mtu kuweza kutoa habari, kumwelezea Mtume harakati zozote zinazofanyika katika mji wa Maka ilikuwa zikimfikia Mtume. Kwa hiyo Abbas ibn Abdul Muttalib nafasi yake aliyokuwa amechukua, pati yake aliyokuwa aliyoicheza wakati ule ni kwa kila kinachotendeka, kila kinachofanyika katika watu wa Maka kuhusu kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye hutoa mtu moja kwa moja ili aweze kumfikia Mtume na kumwelezea yale ambayo yanaandaliwa katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kwa kuwa maandalizi yametimia kwa watu wa Maka au kwa washirikina wa Maka, na lengo lao ni kuvamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuitisha kikao cha haraka na kuweza kushauriana na masahaba kama kawaida yake, ili waweze kuangalia ni kitu gani tutafanya Tutoke ama tubaki hapa tuweze kufanya difaa kwa pande mbalimbali ili hata wakija wasiweze kutudhuru. Kwa hiyo Mtume sallam aliweza kuandaa kikao na kukakaliwa kikao kile kikaweza kupitisha na kupatikana jeshi ambalo litakuwa lenye kupambana na wale mushrikun wa Makka. Jeshi lililokuwa limeandaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu 1000 ambao walipatikana watapambana na wale washirikina wa Makka watu 3000. Jeshi la Mtume lilikuwa na watu 1000. Katika jeshi la 1000, watu 1000, kukagawanywa makundi matatu. Kundi la kwanza ikawa ni Muhajirin. Bendera aliyekuwa ni kiongozi anaongoza kikundi cha Muhajirin ni Mus'ab ibn Umair al-Abdari. Huyu ndiye alipewa uongozi na akapewa bendera kama kiongozi kwa upande wa Muhajirin. Kundi la pili ni Aus ambao ni katika Maansar wa Madina. Bendera akapewa Usaid, ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa Aus. Na kikosi cha tatu au kundi la tatu ni Khazraj, vile vile ni katika Maansar watu wa Madina. Kwa hiyo Aus na Khazraj katika watu wa Madina. Watu wa Aus bendera kiongozi wao alikuwa ni Usaid, na katika Khazraj kiongozi wao ilikuwa ni Habab ibn al-Mundhir. Huyu ndiye alikuwa kiongozi wa watu wa Khazraj katika Maansar wa Madina. Kwa hiyo ikapatikana makundi matatu katika watu 1000 na kila kundi likapewa kiongozi wao. Kwa hiyo viongozi kawa ni watatu, Mus'ab ibn Umair kwa Muhajirin na Usaid kwa Aus na Habab ibn al-Mundhir ni katika Maansar. Kwa hiyo wote ikawa takwimu yote ya watu wa Madina au lile jeshi la Madina ni watu 1000. Kulipokaliwa kwenye kushauriana hali itakuwa ni namna gani, kukamulika watu waweze kutoka katika mji wa Madina na waweze kutoka nje ya mji wa Madina waende sehemu ambayo itakuwa ni muwafaq, waweze kukita kambi na kupambana na wale watu wa Maka au mushriku wa Maka. Kwenye sehemu iliyofika jioni, kwa kuwa hapo ndo watalala na watapanga mambo yote, sehemu hiyo ndio kulianza matatizo. Hiyo sehemu ambao walishukia na wakakita kambi ndio matatizo walianza hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala sehemu kati ya Uhud na Madina, kati ya Uhud na Madina. Walipofika jioni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua walale sehemu ile, wakaswali magharib, wakaswali na isha, wakalala hapo. Na akachagua watu 50 ambao watakuwa ni wenye kuzunguka kufanya jaula ile sehemu, waweze kuzunguka na kuangalia na kulinda. Katika watu 50 wale waliochaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni kiongozi wao ni Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Huu ni batal ambaye alikuwa akiongoza kikosi kilichokwenda kumua Ka'b ibn al-Ashraf. Na vile vile wapili wake ambaye alikuwa ni mwenye kuchukua uongozi wa kuweza kulinda usiku ule sehemu ile ambayo Mtume alilala ni Dhakwan ibn Abdul Qais. Hawa wawili ndio walikuwa wanaongoza kwenye kulinda katika wale watu 50, wao ndio walikuwa wanatoa amri na kuzunguka ile jaula ilikuwa ikifanyika pale. Na kabla ya kupambazuka ndio watu ilianza fikra ya Abdullah ibn Ubay bin Salul Kuwatia fikra baadhi ya wale ambao anawaweza katika ashabul munafiqun waliotoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kuja kupambana na wale washirikina wa Maka. Abdullah bin Ubay bin Salul aliweza kufanikiwa kwa kuwashawishi watu ili wasiende kupigana. Asema hatuoni lengo sisi la kupigana. Kisha huwaje Mtume akasikia amri, yeye Mtume alikuwa hataki kutoka, lakini baada ya kuwashauri watu wake akamwambia tutoke, na yeye ndo akatoka. Ina maana yeye alikuwa hataki, ni kama ambaye amelazimishwa. Kwa hiyo haina haja sisi ya kwenda kupigana, tutapigania jambo gani? Kwa hiyo ilikuwa ni rai ya Abdullah bin Ubay bin Salul kuwashawishi wale munafikuna wenzake waweze kurudi, wasiweze kwenda kumuunga Mtume mkono kupambana na wale watu wa Maka. Kwa hiyo alifanikiwa kwa ushawishi wake aliotumia, aliweza kufanikiwa na kurudi na watu 50 ambao watakuwa ni watu ambao watampa moyo zaidi, ni watu wake ambao hana wasiwasi nao, hawa nishawachukua mimi, watu 50 kaondoka nao. Kwa hiyo hisabu tayari imepungua katika wale watu ambao ilikuwa ni katika watu ambao 50 ni wenye kulinda. Katika ushawishi wake alotumia Abdullah bin Ubay bin Salul, ile sehemu ambayo Mtume sallam aliweza kulala, akafanikiwa kuwashawishi watu 300, si watu 50. Watu 50 ni wenye kulinda. Aliweza kufanikiwa kwenye ushawishi wake kupata watu 300 ambao ataondoka nao. Watu hao Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwenye Qur'an, tayari ni robo ya jeshi, thuluth, ni thuluth ya jeshi. Watu 1000 ukiondoka na watu 300 tayari ni thuluth ya jeshi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, idh hammat taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwenye Quran Surat Ali Imran aya 122, wakati makundi mawili miongoni mwenu, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hali ilivyokuwa, makundi mawili miongoni mwenu yakaingiwa na uoga. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, aeleza kwenye Quran kwa kuwa makundi mawili kati yenu yaliingia uoga, wallahu waliyuhuma, uoga walioingia kwa kuwa wao watashindwa, antafshala, kwao wanaamini kwa kuwa tutashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu waliyuhuma, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi wao. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min, na wale waumini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, wasimtegemee yoyote. Kwa hiyo tayari kwenye makundi yale kuna hofu kwa kuwa watashindwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nguvu kwa kuwa wallahu waliyuhuma, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi wao, Allah ndiye mwenye kuwalinda. Kumalizia, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wale ambao ni waumini. Kwa hiyo wale waumini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ambaye ni babake Jabir ibn Abdullah, huyu hakuacha kuwashawishi na yeye ili waache msimamo wa Abdullah bin Ubay bin Salul wafuate msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijaribu mbinu zake zote kwa kuwaambia waache, kwa kuwalingania makabila wasimfuate Abdullah bin Ubay bin Salul, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwa ni mwenye kufua dafu kwa wale ambao walikuwa tayari washaamua kumfuata Abdullah bin Ubay bin Salul. Anawaambia, ta'alu qatilu fi sabilillah, njoni mupigane kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, au idfa'u, Haya ni maneno ambayo yakitoka kwa babake Jabir ibn Abdullah, walid Abdullah, Jabir ibn Abdullah, akiwaambia njoni, wacheni huko, njoni mpigane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao walikuwa wameamua msimamo wao, waliamua msimamo ule ule wa kuenda kuwa na Abdullah bin Ubayy bin Salul. Allah subhanahu wa ta'ala alibainisha sifa za watu hawa kwenye Quran, sura ya Ali Imran aya 167. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waliya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawma idhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sifa ya watu hawa ili awapambanue wale wanafiki na wale waumini. Allah sema waliya'lama alladhina nafaqu, na ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapambanua waliokuwa ni wanafiki, ili wajulikane unafiki wao, isiwe ni sababu nyingine ya kuweza kushindwa Waislamu. Allah akawatoa kando, waqila lahum ta'alu, wanaambiwa, wakiambiwa njoni mpigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, au idfa'u, au mulinde tu, mupigane kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala au mulinde. Qalu, wanasema law na'lamu qitalan lattaba'nakum, lau tungejua kuna kupigana bila shaka tungeliwafuata. Hum lilkufri yawma idhin aqrabu minhum liliman. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha sifa zao. Wao siku hiyo ilikuwa karibu na ukafiri kuliko imani. Ina maana siku hiyo ya kushawishiwa wao, ukafiri ulikuwa ni karibu zaidi kuliko imani. Yaqulun biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa midomo yao yasiyokuwa kwenye mioyo yao. Yale wanayosema hayako kwenye nyoyo zao. Ina maana wao wanasema kwenye midomo yao, lakini kwenye nyoyo zao ni tofauti. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu a'lamu bima yaktumun, Mwenyezi Mungu anajua kabisa yale wanayoyaficha. A'lamu bima yaktumun, Allah anajua zaidi yale wanayoyaficha. Kwa hiyo wao walipolinganiwa kwenye kufuata msimamo wa kuacha kupigana na hawajui hupigania kitu gani, moja kwa moja wao waliona msimamo ule kwao ni bora zaidi kuliko msimamo huu. Kwa hiyo siku hiyo wao ukafiri ulikuwa ni karibu zaidi kuliko imani, kwa sababu wao tayari wameamua kumsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasaliti wale masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tayari kukawa pana mapungufu ambayo tayari yametokezea katika jeshi lililotoka nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Tayari pana mapungufu, watu 300 tayari wamepungua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuweka khitatu difa, akaweka mpangilio kamili wa ulinzi na kulinda, ili waangalie ni namna gani wataweza kujilinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua ashabu rumat, watu ambao ni walenga shabaha, watu ambao ni wazuri kurusha mishale. Akawachagua watu 50, na kwenye watu 50 hao akamchagua kiongozi Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man al-Ansari. Huyu ndiye atakuwa ni kiongozi kwa wale watu 50 ambao watakuwa kwenye Jabal la Rumat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua 50 wale, akawaambia wakae kwenye Jabal la Rumat. Kiongozi wao Amri itatoka kwa Abdullah ibn Jubair, hakuna yoyote ambaye atakuwa ni kiongozi zaidi yake. Kwa hiyo amri ni ile ambayo itatoka kwa Abdullah ibn Jubair. Na kabla kutoka amri yake, Mtume aliwaamuru jambo hili, aliwaambia hivi Mtume sallam, pandeni kwenye jabali lile wala musishuke, sawa tukishinda au tukishindwa, kaeni hapo hapo, musishuke kwenye jabali lile. Hiyo ni khita ambayo Mtume sallam alikuwa ameandaa, khita difaa, ina maana aweze hawa walio ndani waweze kulindwa na hawa walio juu. Kwa hiyo ni khita ya kwanza ambayo Mtume sallam aliandaa kabla ya maaraka. Kwanza aliandaa watu 50 waweze kwenye kukaa juu ya jabali, kiongozi wao ni Abdullah ibn Jubair. Hawa wasishuke kwenye jabali, kwenye ule mlima ambao Mtume amewachagua wakae pale, aliwaambia wasishuke, sawa waone ushindi ni wao au waone wameshindwa, wao wabaki pale pale. Hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo Mtume sallam aliweza kuwaamrisha masahaba zake wale 50. Jambo lilofuatia ni kwenye vita kwenye uwanja wa Uhud, kwa sababu wale tayari washaamrishwa 50 wabaki juu. Kwa hiyo walioingia kwenye vita ni 650 ambao wako kwenye uwanja wa vita. Mushrikin wamejipanga kivyao, ikiwa Ikrima ibn Abi Jahl anaongoza upande wake na Khalid ibn al-Walid anaongoza upande wake. Kwa hiyo wao pia wamejipanga kivyao, na wao walikuwa ni watu wana mbinu za kivita na ni mahodari vile vile wa kivita. Kwa hiyo wana ujuzi vile vile wao. Kwa hiyo wao nao wamejipanga kwa upande wao, mushrikin, Khalid na kikosi chake na Ikrima ibn Abi Jahl na yeye kwa upande wake. Haikutosha kwa wale washirikina wa Maka, bali walichukua wanawake waliokuwa wakiwahamasisha kwenye vita vile. Wanawake lengo lao ni kuhamasisha wale wanaume waume zao na ndugu zao waweze kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni juhudi kubwa walioitumia wao kuhamasisha, kwa kuwa bila ya wale wanawake na bila kuhamasishwa pengine huenda wakafa moyo, wakavundikwa na moyo. Lakini ikawa juhudi kubwa walioifanya hawa, walitumia mbinu ya kuwachukua wanawake ili lengo kuweza kuwashajisha wale na waweze kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake. Naam. Awwal wuqud al-ma'raka, kwanza kupambana kikosi kwenye vita pale, vikosi ambao vilikuwa vimeandawa kama tulivyotaja kwa upande wa Waislamu, kulikuwa na vikosi vitatu: Mus'ab ibn Umair na Usaid na Habab ibn Mundhir. Hawa ni watu ambao Mtume aliwachagua vikosi vitatu, na pale pale tena kukapatikana kikosi kingine ambao tayari kishapanda juu, khita aliyotumia Mtume kikiongozwa na Abdullah bin Jubair. Kwa hiyo wakati tayari vita wataka kuanza, ilikuwa ni kama hali ya Badr, ni mubaraza kwanza. Kwa hiyo alikuwa amebeba bendera ya washirikina ni Talha ibn Abi Talha al-Abdari. Huyu ndiye alikuwa kan ashja'u fursan Quraish, ilikuwa ndiye shujaa wanategemewa. Huyu alikuwa ni shujaa anategemewa kwa Makuraish, hodari sana. Akaitisha mubaraza. Alipoitisha mubaraza, haikuchukua muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwa kuwa kuna umuhimu wa kujitokeza mtu. Akatoka Zubair ibn al-Awam Zubair ibn al-Awwam. Ikawa itakuwa ni mubaraza kati ya Talha na Talha ibn Abi Talha al-Abdari na Zubair ibn al-Awwam. Na pana mtu ambaye ilikuwa ataka, ana hamu sana ya kumfanya mubaraza. Huyu hakuwa mwingine ni Abu Dujana. Abu Dujana ilikuwa ni mtu ambaye ana hamu sana. Mtume akampatia upanga na akamwambia utautumia upanga huu kwa haki yake. Waislamu ukaanza vita kati ya Waislamu na mushrikini. Kwanza ukawa ushindi utaenda kwa Waislamu. Waislamu wakapata ushindi, vita vikaendelea, ikawa ushindi huko kwa Waislamu. Lakini hatimaye kukapatikana kosa ambalo lilikuwa limetanabahishwa kosa hilo lisitokee, lakini kule kwa kutosikia amri ikawa ni sababu ya ushindi urudi kwa makafiri. Mtume sallam kwanza alipoweka difaa, khitwa yake aliyoiweka ni wale 50 wasishuke kwenye jabali, na akatoa amri hii: musishuke, sawa tushinde au tushindwe, musishuke kwenye jabali. Na walivyoona kwa kuwa tushashinda, hatuna haja tena kukaa sisi, kwa sababu ilivyokuwa Khalid kila anapojaribu kuingia hurushwa mishale hurudi, hana njia ya kupita. Kila anaporushwa mishale Khalid hurudi, hapati nafasi ya kupita. Ilikuwa lengo ni kuwazunguka maswahaba kwa nyuma au kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyuma, lakini wale watu 50 ilikuwa kazi yao ni difaa ya wale walio ndani. Kwa hiyo walipoona tumeshinda, ikawajia wao ni binadamu, kuna haja gani sisi ya kukaa na hali ya kuwa tayari tushashinda? Lakini kiongozi wao Abdullah ibn Jubair akawaambia, je, mumesahau amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tusishuke, tusiondoke kwenye hili jabali, sawa tu tumeshinda au tumeshindwa, tumeambiwa tusishuke hapa, tubaki hapa hapa. Wakaona hakuna haja sisi, madamu tumeshinda wata tushuke tu. Na lengo lao halikuwa baya, lengo lao ni kuwasaidia wale walio ndani pale kwenye uwanja, kukusanya zile ngawira na kuangalia wale ambao wamejeruhiwa ili waweze kuwasaidia. Hilo lilikuwa lengo lao, halikuwa lengo baya lolote. Lakini nafasi ile au fursa ile waliitumia wale mushrikini, ikawa ni sababu moja ya Khalid ibn Walid kupata mwanya na kuweza kuingia. Ikawa sasa upande ule ni Ikrima ibn Abi Jahal anakuja na jeshi, kikosi chake, na huku tayari Khalid amezunguka na kikosi. Ikawa sasa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katikati. Mawqif alokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo, tayari Waislamu wamelemewa. Waislamu wamelemewa. Mtume tayari kila anavyojaribu kutetea na wale kumpa nguvu, wapi, hali imekuwa nzito zaidi, mpaka Mtume sallam akaanguka kwenye shimo. Mtume akavunjika meno, akapasuka uso, miguu kwenye miundi, akajeruhiwa kwa sababu alianguka kwenye shimo, na hali ikawa ni mbaya zaidi, na wale wakawa wanaingia kwa pande zote, Khalid kwa upande wake na Ikrima kwa upande wake. Ikawa sasa ni mashakil ambaye yamewakumba masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipopata nafasi wakawa ni wenye kukimbilia juu ya mlima, hali ya kuwa Mtume anamiminikwa na damu. Mtume asema, vipi watu watafaulu hali ya kuwa wamemjeruhi mtume wao?
Watafaulu vipi watu ambao tayari wamemuumiza kiongozi wao? Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwenye Qur'an, amwambia Mtume, laisa laka min al-amri shay'un, wewe huna lako jambo katika haya, huna lako jambo katika haya, kufaulu kwao kutofaulu kwao, wewe huna lako jambo. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume baada Mtume kusema vipi watafaulu watu baada ya kumjeruhi mtume wao au kumuumiza kiongozi wao. Mtume alikuwa amejeruhiwa, hali yake sio mzuri, meno amevunjwa, amepasuliwa uso, kwenye miundi yake ameumia. Sasa Mtume akasema vipi watafaulu watu ambao wamemjeruhi au wamemuumiza kiongozi wao? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, laisa laka min al-amri shay'un, huna wewe huna lako jambo katika haya, au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun, ama atawahurumia au atawaadhibu, kwani wao ni madhalimu. Sifa ya udhalimu itabaki vile vile, ima Allah awahurumie au awaadhibu, wao ni madhalimu. Lakini Mtume sallam kwa kubainishiwa tu kwa kuwa laisa laka minal amru shay'un, wewe huna chochote kwenye hili. Haya iliyotokezea ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye amri, sawa awasamehe au awaadhibu. Hii ni hali ambayo ilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na baadhi ya masahaba waliokuwa kwenye uwanja, ikatoka kauli au ikatoka sauti kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliwa. Ikatoka sauti, inna Muhammadan qad qutila, hakika Muhammad ameuliwa. Ikawa ile kidogo pia itawavunja masahaba nyoyo zao, au ile hali waliokuwa nao ya uhodari na ushujaa kidogo, hali ile kwao ikawa itakuwa ni unyonge kwa kusikia kiongozi aliyokuwa akiwahimiza, kiongozi aliyokuwa akiwashajisha, kiongozi aliyokuwa anawapa nguvu zaidi tayari amekufa. Wao watakuwa kwenye hali gani? Ikawa sasa tayari watu waanza kukimbia kimbia, watu angalie namna ya kila mtu kuokoa nafsi yake. Lakini akatoka mmoja, Anas ibn Nadhir, akawaambia, tasnauna alhayata ba'dahu, yani hivi nyinyi mwataka mubaki tu muwe na maisha mazuri baada ya kuwa mtume kiongozi aliyekuwa ni kiongozi wetu amekufa? Qumu famutu ala ma mata alayhi, inukeni, simameni, tupiganeni, tufe kama vile alivyokufa yeye. Kwa hiyo kauli iliyotoka kwa kuwa mtume ameuliwa, hii kidogo iliwakosesha nguvu na iliwafanya wao kidogo warudi nyuma na waweze kulemewa zaidi baada ya kusikia kauli hiyo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume ameuliwa. Lakini ikaanza tena masahaba akaanza tena kujikusanya pambizoni au bavuni mwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo yakaanza tena upya. Lakini pamoja na hapo, ikitayari kuna wengine wameanza kupata mwanya kutoka kukimbia, kila mtu kuokoa nafsi yake, na wengine tayari wameangushwa, wameuliwa, na wengine wamejeruhiwa. Sasa ikawa hakuna tena nguvu kama ile ya kwanza, ikawa kidogo kumedhoofika kwa upande wa mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wale mushrikin walipata nguvu zaidi baada ya kuona idadi yao imeongezeka. Khalid ameingia na kikundi, kwa sababu Khalid alikuwa kila anapojaribu kuingia anashindwa, kila anapojaribu kuingia, kwa sababu wale ashabu rumat wako juu, ni difaa ile, wanarusha mishale, anashindwa kuingia. Lakini walipoona kwa kuwa Khalid amepata mwanya, ameingia, wale waliokuwa wamebaki kidogo amewaua, nguvu yao ikazidi wale mushrikin wa Maka, na ikaanza Kuingiwa na moyo zaidi na kuwalemea masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hali hii iliwaeka pabaya sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaulizana, mbona yametufikia haya yaliyotufikia? Mbona yametufikia haya yaliyotufikia, na hali ya kuwa sisi tumeshinda kwanza na sasa tumeshindwa, ni kitu gani kilichotufanya hivi? Lakini haya yote ni kwa kuwa wamehalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipopata masahaba nafasi wakamtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale baadhi yao, ili kupata sehemu angalau waweze kupata sehemu kujipumzisha na kuokoa maisha yao, wakakimbilia juu ya mlima, ikiwa yuko Abu Bakr radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu na baadhi ya masahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan jambo hili lilimfurahisha sana, akaona lile ambalo kwa nalitaka limetimia hatimaye. Mimi nilitaka niweze kulipiza kisasi na nimefanikiwa, kwa sababu hata Hamza ibn Abdul Muttalib tayari ashauliwa, Mtume tayari ashauliwa, habari imeenea kwa Mtume ameuliwa. Sasa yale nilikuwa nayataka nimeyapata. Kwa hiyo furaha ilimwingia Abu Sufyan kwa kuwa mimi lengo langu limetimia. Akaweza kuwafuatia pale juu ya jabali. Wale wako juu ya jabali yuko chini, lakini furaha imemjaa akijua kwa kuwa, na kwenye fikra yake ni kwa kuwa sisi tumewamaliza hawa waliokimbia hata chochote si lolote, ni wachache tu, lakini wale tuliokuwa tuwataka sisi tumekamilika nao na hatuna wasiwasi. Abu Sufyan akapanda kidogo juu ya mlima na akanadi, akauliza, afikum Muhammad, je, hapo kwenye kikosi ambacho kimepanda hapo juu yupo Muhammad? Hakujibiwa kitu. Akiona kumenyamazwa akasema, afikum ibn Abi Quhafa, je, yuko mtoto wa Abi Quhafa? Akikusudia Abubakar radhiallahu anhu. Je, yuko ibn Abi Quhafa? Yani hapo yuko Abubakar Siddiq? Hakujibiwa kitu. Akauliza tena, afikum Umar ibn al-Khattab, je, yuko Umar ibn al-Khattab katika hiko kikosi hapo? Hakujibiwa kitu. Na Mtume sallam ilikuwa amewakataza kujibu. Mtume akamwambia msijibu kitu, na hakuuliza. Abu Sufyan hakuuliza isipokuwa hawa watu watatu. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akamuuliza na Umar radhiallahu anhu. Sasa alipoona kwa kuwa kumenyamaza kimya, akaona hawa ndiyo nguzo za kusimamisha Uislamu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Abu Bakar na Umar. Ikiwa hawa tushawamaliza, hata hatuna habari yoyote. Faqal Abu Sufyan akasema kuambia wale masahaba waliojua mlima, akiwepo Mtume na hawa wawili aliowataja, amma haulai faqad kafaitumuhum, ama hao tayari tushawatosheleza, na maana tushawamaliza sisi. Na lau wangekuwa wako hai wangejibu. Falam yamlik Umar nafsahu, Umar hakuweza kumiliki nafsi yake, hakuweza kunyamaza tena baada ya Abu Sufyan kusema maneno yao, kwa kuwa hao tushawamaliza, tushawatosheleza hao. Kwa hiyo hao ndio nguzo ya kusimamisha Uislamu na Uislamu kupata nguvu. Ikiwa tayari tushawamaliza, hatuna tena haja na nyinyi. Hao ndio walikuwa ndio nguzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq na Umar. Hawa ndiyo nguzo ya kusimamisha Uislamu na wanawapatia nguvu Uislamu. Ikiwa tushawamaliza, kwisha. Umar hakuweza kuvumilia, bal akasema, ya adu wallah, kadhabta ya adu wallah, Umesema urongo ewe adui wa Allah, hayo uliyosema yote ni warongo, yote uliyosema ni warongo. Tuko hai sisi, hakufa hata mmoja wetu katika hawa watatu waliotajwa. Abu Sufyan akasema ilu Hubal, hawa ni katika miungu waliokuwa wakiwaabudu. Faqala an-nabiy sallam, Mtume akasema kuambia masahaba, ala tujibuna, je, hamumjibu? Faqalu, masahaba akamuuliza Mtume, fama naqul, tumwambie nini? Qal, Mtume sallam akamwambia masahaba, qulu, semeni kuambia Allahu a'la wa ajal. Kwa hiyo wao waliposema al Hubal, Mtume sallam akawaambia wajibuni Allahu a'la wa ajal. Abu Sufyan aliposikia maneno kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambia Allahu a'la wa ajal, Abu Sufyan akamwambia lana al-Uzza wala uzza lakum, akikusudia kwa kuwa sisi tunaye Uzza. Afaraitumul Lata wal Uzza, hawa ni miungu waliokuwa wakiabudu. Kwa hiyo Abu Sufyan akawaambia lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi tunaye Uzza ambaye ni Mungu wetu, nyinyi lakini hamnaye Mungu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimfikie akawaambia masahaba, je, hamuwajibu? Akawaambia tumjibu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qulu Allahu maulana wala maula lakum, kwa kuwa Allah ni mlinzi wetu, Allah ni wetu sisi na nyinyi hamunaye mwenye kuwalinda. Abu Sufyan aliposikia maneno hayo akawaambia yaumun biyaumi Badr, ina maana yaum biyaumi Badr, yani ina maana leo tumelipiza ile siku ya Badr, na ilikuwa ile hali aliyokuwa anaitaka ndiyo ambayo tayari ashaiona kwenye fikra yake na kwenye muono wake, kwa kuwa tushafanikiwa yale niliyokuwa nayataka niliyoyapambania kuanzia mwaka wa pili hadi mwaka wa tatu baada ya vita vya Badr tayari yametimia. Kwa hiyo sina wasiwasi wote, mimi niko sawa. Kwa hiyo leo ni siku tumelipiza ile siku ya Badr ambayo mulitupiga na mkatua. Lakini maneno yale hayakuwa ni yenye kuwavunja moyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Abu Sufyan aliondoka na akawa anapiga kelele kwa sauti ya juu akiwaambia inna maw'idakum badr al-aam al-qabil. Haya maneno aliyesema Abu Sufyan kwa kuwa inna maw'idakum badr al-aam al-qabil, kwa kuwa maw'id sehemu tena makutano ni Badr al-aam al-qabil, na maana kwa kuwa mulitushinda vita vya Badr tumelipiza. Kwa hiyo maw'id yetu sasa, makutano yetu tena ni mwaka utakaokuja. Kwa hiyo Makuraish mushrikin wale wa Maka walikuwa na furaha kwa kuwa yale waliokuwa wakiyataka yametimia, wameweza kushinda katika vita vya Uhud. Lengo lao ni kulipiza kisasi. Walishindwa vita vya Badr na wakaandaa jeshi, wakaandaa silaha, wakaandaa mali, wakaandaa kila kitu, mpaka kuwa na maandalizi ya wanawake kwenye kuwashajiisha katika vita vao watakapopambana. Kwa hiyo yale waliokuwa wameyapanga yote, ramani yao ikawa ni yenye kutimia, na hali waliokuja nao ya furaha walirudi nao, kwa sababu aliyekuwa ni adui zaidi kwenye mtazamo wao ni Hamza ibn Abdul Muttalib, na walifanikiwa kumua. Na katika hamilul liwa ikiwa mojawapo ni Mus'ab ibn Umair, walifanikiwa kumua. Kwa hiyo tayari wao wamelipiza kile kisasi, na ikawa ni sawa Kati ya wale waliouliwa kwao katika vita vya Badr ndio sawa na hisabu waliouliwa katika vita vya Uhud. Wakati maswahaba wanaulizana ni kwa nini yametokea haya, sisi tumeshinda katika vita vya Badr, leo tumeshindwa katika vita vya Uhud, ni kitu gani kilichopelekea mpaka sisi tushindwe? Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wao huulizana lakini hawapati jibu. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaliwaza na kuwaonesha kwa kuwa hili lisiwe ni sababu ya kwenu kuhuzunika na kulegea, kufa moyo. Allah akateremsha aya katika suratu Ali Imran aya ya 139 na 140 hadi 141. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala msilegee, ina maana mkadhoofika kwa hali iliyowakumba, msiwe wenye kulegea mkafa moyo. Wala tahzanu, wala msihuzunika kabisa, msiwe na huzuni kwa waliowafikia. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ni wa juu, ni watu ambao mko juu ikiwa ni waumini. Ikiwa mna sifa ya kuamini kweli, basi jihisabuni kwa kuwa ni watu wa juu. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu, yakiwa yamewapata majeraha, basi kumbukeni majeraha hayo yamewafika watu mfano wenu. Ikiwa majeraha yamewafika katika vita vya Uhud, basi kumbukeni majeraha haya yamewafika watu katika vita vya Badr. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia tunawaletea watu kwa zamu. Zamu yenu ilikuwa ni vita vya Badr, muliwashinda mkawaua 70 na mkawateka 70. Leo zamu ni yao. Kwa hiyo haya ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaletea watu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Haya ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaletea watu. Lengo la kuwaletea watu, jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala, waliya'lam Allahu alladhina amanu. Allah kwanza ataka kujua wale walioamini. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, ili haya masiku yanayowapitia watu tofauti tofauti, Allah ataka kujua wale walioamini katika haya iliyowapata watasimama kwenye msimamo wao au watakuwa ni wenye kutoka kwenye msimamo wao. Pili, wayattakhidha minkum shuhada. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwachagua miongoni mwenu mashahidi. Allah ataka kuwachagua mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale madhalimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala abainisha wazi kwa kuwa yale yaliyowakumba waumini katika vita vya Uhud haikuwa ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni masiku huwapelekea watu, huwachagulia watu kutaka kujua wale waumini wa kisawasawa ni gani, vile vile kutaka kuwajua wale mashahidi ambao Allah huwachagua mwenyewe na akawa amewapenda kuwapatia katika kuwaweka kwenye daraja ya shuhada. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akamilisha aya hii kwa kusema Allah hapendi wale ambao ni madhalimu. Katika vita hivi tupata ibra ya kuwa siku yoyote mtu akiwa ataenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku yoyote mtu akiwa ataenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi natija yake itakuwa ni kushindwa. Kwa hiyo sababu ya ushindi Waislamu kushindwa katika vita vya Uhud ni sababu ya kukhalifu ile amri ya Mtume. Wale ashabu rumat, Mtume alipoweka khita difaa ambayo ilikuwa amechagua watu 50 wakiongozwa na Abdullah bin Jubair, wale walipokhalifu ile amri ya kushuka kwenye jabal la Rumat ikawa ndo sababu ya ushindi. Sasa wakawa wanaulizana, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna laki hadha anna qul huwa min indi anfusikum. Kwa hiyo aya ilipoteremka, walipokuwa wanaulizana hali iliyowafikia ni jambo gani, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia haya yote yametokamana na nafsi zenu, na maana pale walipokhalifu amri ya mtume ikawa ndio sababu ya wao kushindwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.